Sasa tukuombe Mheshimiwa Meya wa Ubungo. Shughuli hii ni nzuri mabwana, shughuli ya itifaki. Kwa hiyo kila linalokwenda tunapewa maelekezo. Kwa hiyo ndugu zangu MC, nikiwa napewa maelekezo na mimi nakwenda hivyo hivyo. Naibu meya ndugu yetu Bwana Ali Ibrahim Hanje, itifaki iliyobakia hii ni ya kwako. Mashekhe umewaona walivyotabaruku. Kwa hiyo itifaki hii yeke namna ilivyokuwa nzuri, tupate salamu za waheshimiwa hawa waliobakia. Baada ya hapo wakimaliza tu tunasimama qiyam cha kumnyanyukia Bwana Mtume Muhammad. Na qiyam, waheshimiwa, msiondoke, kina baraka, mtatia nia zenu, muendelee na mengine mnayoyataka. Kwa hiyo karibu mheshimiwa kwa nafasi yako ya itifaki ya serikali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na nafasi nilionayo ya naibu mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, nimkaribishe sasa mstahiki meya Mheshimiwa Lawrence Mlaki, meya wa manispaa ya Ubungo, uweze kutoa salamu za halmashauri. Karibu sana, na baada ya hapo utamkaribisha Mheshimiwa Waziri. Wakati huu ni wa kwako, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibamba na waziri wetu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Kama ilivyotambulishwa, mimi naitwa Lawrence Mlaki, ni mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo. Leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuja hapa siku ya leo kuwa pamoja na nyie, lakini vile vile nawashukuru sana uongozi wa vijana kwa kuandaa hii siku ya leo. Mlifika ofisini na tuliongea hili jambo na jambo limekuwa zuri sana. Mungu awabariki sana sana. Niseme tu kwamba hichi kitu mlichofanya ni ibada tosha. Mnazidi kujitengenezea nafasi yenu kwa Mungu sana. Na vijana wengi sana sasa hivi wanabidi wakumbushwe kukaa kwenye maadili ya kidini. Vijana wengi sana wameingia kwenye mambo mengi mengi mabaya, mambo ya ulevi, hayo yote mambo ya kucheza kamari, lakini vitu vyote hivyo Mungu havipendi. Lakini tunapokuwa na vitu kama hivi vinawafundisha vijana wakae kwenye maadili ya kidini, lakini sana sana pia vile vile vijana wanajifunza kwamba mwili wake ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoendelea kuandaa vitu kama hivi. Lakini vijana wengine wengi sasa hivi wamekuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa kuwa na afya ya akili, kutokuwa sawa na afya ya akili inawafanya wanaingia kwenye msongo wa mawazo na wanakuwa wako kila saa ni vijana ambao wako tayari kufanya lolote kwa sababu wana msongo wa mawazo. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa tunazidi kuwakumbusha maandiko matakatifu yanasemaje, lakini pia jinsi vijana wanavyoweza kuishi. Lakini vile vile tumeambiwa vijana wote hapa, na kauli mbiu ya leo inasema tutii mamlaka. Ndugu zangu, mamlaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ni wajibu wetu mamlaka kuilinda, na Mungu ndo anamweka kiongozi yeyote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuilinda ile mamlaka, lakini vile vile na sisi kuishi jinsi mamlaka inavyotaka tunatakiwa kuishi. Kama imewekwa sheria fulani, basi natakiwa na sisi tuifuate hiyo sheria kama vijana. Mimi niseme tu, shehe wa wilaya, sisi tuko tayari halmashauri kufanya kazi na wewe, na tumeshapanga kwamba wiki ijayo tutakuwa pamoja, tutakuwa na mkutano, tutakupa support yoyote. Lakini vile vile kwenye upande wa vijana, kwa niaba ya halmashauri tuko tayari kufanya kazi na nyie. Kama kuna lolote niwakaribishe sana sana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asalamu alaykum. Asante sana. Naomba nichukue pia nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Mbunge. Karibu Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Shehe wa Wilaya, Na shehe wangu mwanazuoni ambaye tumetoka kupata mawaidha mazuri sana, Sheikh Uthman, nakushukuru sana. Katibu wetu wa vijana Baraza la BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Taifa, samahani bwana, nimekushusha. Hatari. Lakini nitambue kwa heshima kabisa uwepo wa mashehe wetu wa kata zote 14 katika wilaya hii ya Ubungo. Lakini uniruhusu washehe nitambue uwepo wa MC wetu, amefanya kazi nzuri sana hapa tangu kuwepo. Na viongozi wengine wote wa BAKWATA ambao mko hapa, vijana wetu Juvikiba katika wilaya hii ya Ubungo, lakini sio sawa kina mama. Kwa upande wa serikali tuko sisi hapa. Kwanza Mheshimiwa Naibu Meya na diwani wa kata hii ya Manzese, ndugu wangu Ali Hanje, kwa kazi kubwa unaifanya, na amefanya kazi kubwa kuhakikisha mimi nawepo hapa kushirikiana na vijana, na nilimwahidi kwamba nitafika. Tulikuwa na shughuli nyingine Diamond Jubilee kule kubwa kubwa kidogo, kwa hiyo nikasema hiyo shughuli iligawa hapa, nitafika hapa, nikitoka hapa nifike hapa, nije hapa mpaka saa 6 nikamalizie moja, sasa nyingine nifute nyingine. Ndio basi muda umeisha huu, ngoja kwanza tupate haraka. Lakini tumepata bahati pia tuko na mstahiki meya wetu Mheshimiwa Lawrence Mlaki, meya wetu wa manispaa hii ya Ubungo, na wapo na madiwani wenzake pale, akina mama washatambulishwa, na wote mlioko hapa mliohudhuria hafla hii muhimu. Sasa mambo yote, tatizo la kuongea mwishoni unakuwa huna cha kuongea kwa sababu ameshasema yote, mawaidha yote mazuri yameshatoka, sina ya kuongeza zaidi ya hayo. Niseme mambo matatu tu. La kwanza, nawaleteni salamu nyingi sana cha kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimemwaga kwamba leo nitakuwa hapa na nafahamu, pokeni salamu zake za upendo na kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Ameeleza vizuri hapa katibu wa vijana wilaya hii ya Ubungo kwamba shughuli hii kawaida ilikuwa ifanyike Disemba 8, 9, lakini ilishindikana. Nadhani kwa mambo yaliyotokea sote tunathamini na kutambua umuhimu wa kulinda amani katika nchi yetu na kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanataka kuvuruga amani tunayazuia. Jambo la pili ni shukuru sana vijana wetu hawa kwa mwaliko wao. Mimi nimewasiliana nao tangu mwaka jana, niliwaahidi nitafika, na namshukuru Mungu sana kwamba amenipa fursa ya kufika. Katika jambo ambalo nilikuwa naogopa sana mwaka huu ni kushindwa kufika kwenye shughuli hii, lakini nashukuru kwamba Mungu ameniwezesha, nimefika nishuhudie shughuli ya vijana wangu hawa, shughuli ambayo ni kubwa sana, huwezi kuamini, imeandaliwa na vijana. Nafahamu kwenye shughuli hizi mara nyingi wapigipigi makofi, lakini kwa hili naomba mwapige makofi mengi sana vijana. Jambo la mwisho la tatu hilo, nimepokea maombi yenu, nimefurahishwa sana kwamba mnapambana kuhakikisha kwamba tunafika mbinguni, tunapokelewa. Lakini vizuri, Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.